Unakalia kula manyama. Leo nakuagiza tena. Ukishindwa kumleta huyo binti, huyo ni wa kwetu. Wewe cheki masabu yaliyomshuka kama paka mzee. Cheki mdomo kanda kila urusi. Wewe naongea na wewe. Uelewi? Wewe niangalie.
Nisamee mkuu, sitarudia tena na kuahidi, nilipitiwa tu na kuahidi kuanzia leo wanyama nitaacha.
Mpuzi wewe, kaangalia mashavu. Da ila anda kila urusi nacho kula nyama kweli. Sasa wewe nakuagiza tena. Nenda kamlete huyo binti. Huyo binti ni wa kwetu. Mama yake tushamkubaliana naye. Nengeneka tena. Umesikia? Alafu tena uende ukalie kula manyama. Vunja na hilo anda kila urusi. Wewe naongea naona kaa kimya.
Nimeshakuelewa mkuu, sitarudia tena na kuahidi.
Ukikosea tena
Nisamee mkuu, sitarudia tena.
apotea.
We mjinga, angalia huku. Jinga sana wewe. Leo nimekukamata sasa. Umetukimbia miaka mingi, nimekutafuta, umenitesa mpaka kula nafinywa na wachawi ya himaya hii. Sasa na leo nakufinya na wewe zamu yako. Nalipiza kisasi kutoka kwangu mimi kinakuja kwako wewe. Ndiye nikupe moja moto moja baridi sasa. Na nao uliyatafuta sasa ndio umeyapata.
Dazu. Dazu. Ngoja kwanza. Ah, huyu lazima. Nyanyuka tu. Akamu. Sijui amenirudia dada yangu. Dazu. Ah, kia Mungu. Sema dadangu leo unakula sana. Yaani jamani msaada. Ameleta majirani yake ya Mungu.
Hapana mkuu. Hapana. Nienda pale kwa hasira kwa sababu nimemtafuta kwa muda mrefu sana. Hata mimi nimeteseka sana ili kumpata yule mtu. Ndio maana nikaamua kufanya kitu kama kile. Nisamehe sana kama nimekosea.
Hivi wewe kweli una akili zako timamu wewe? Una akili wewe?
Nisamehe mkuu, sitarudia tena na kuahidi. Sasa nitaenda kumchukua.
Wewe. Hivi wewe. Hivi kweli una akili wewe? Yaani nimekutuma ni kwenda kumleta, nimekutuma kwenda kumloga. Eh?
Umenituma niende nikamlete.
Sasa umefeje?
Nilienda kwa ajili tu pale nilikuwa na hasira sana, ndio maana nikaamua kufanya vile. Nisamehe sana mkuu, sitorudia tena.
Hivi wewe. Yaani mimi nimekutuma kwenda kumleta, nimekutuma kwenda kumuua. Yaani wewe ni tegemeo la msukule wetu sisi.
Nalijua hilo mkuu, na kuahidi sitorudia tena, nitaenda kumchukua.
Afu wewe. Wewe mshenzi sana wewe. Wewe. Check sura ilivyo mkaa kanda kila Urusi. Mjinga sana. Wewe. Nakutuma tena. Nenda kamlete. Ukifai tena. Wewe.
Sawa mkuu, nakuahidi.
Potea.
Ndugu wangu kama hivi sasa ndugu wangu nilivyokuambia. Mtu wenyewe haeleweki, yani sijui kimempata nini.
Wasikia kaka Chweli? Hapa hamna cha kawaida hapa. Huu utawala wa sasa hivi huu. Kumbuka sio Magufuli tena, huyu ni Samia. Kwa wazee hawaogopi.
Kwa ndo kuniambia ukamloga Samia, mbona unaleta utani sasa?
Sio kama kamloga Samia, sijamaanisha hivyo.
Sasa unamaanisha nini?
Namaanisha utawala sasa hivi hauna, unaujua huu mtaa ulivyo. Hata kutembea usiku haifai. Huu mtaa ni 12 nyumbani.
Alafu ndugu wangu ulisema wewe ulipita hivi ulimkuta mzima.
Ni mzima. Alafu ndo jiulize, hamnaga gonjwa ambalo linafika tu hapo hapo na mtu ukata.
Kwa hapa kuna ndugu wangu ndo kuniambia hapa kuna kitu.
Haiwezekani. Hapa kuna kitu tena sio kidogo, ni kikubwa. Hawa wazee wa sasa hivi hawa kwenye hili hawa wako vizuri, mimi nawapongeza. Hapo tu saluti.
Ndugu wangu unafanyaje? Hela yenyewe hatuna sasa, hata senti yani ndani ndugu wangu sina hata 100 kwenye kibubu. Yani sijui nikuelezeje tu, yani sina hata 100 hapa.
Nasikia kakangu, hapa kuna kitu. Tukiwa na hizi usikii chochote. Watu wanakuwa wanakula mawali hapa, watu hawaelewi. Na huyo anapopenda kula huyu, si unamjua huyu.
Kabisa.
Kwenye wali umwambii chochote. Ila ziishe tu utasikia naumwa.
Tukiwa hatuna. Hapa kweli kuna kitu ndugu wangu.
Hapa kuna kitu sio kidogo tena, ni kikubwa. Nasikia kakaangu Kachweli, haiwezekani tukiwa na hela hamna magonjwa yoyote watu. Ukiwa una hela tu, yani siku ivuke mtu una hela ya pili ile, ni kawaida mtu kuugua. Yani hapa cha kufanya najua kakangu ni nini? Hapa tumkimbize hospitali. Tukishafika hapa hospitali tuambie amezimia, ili wafanye haraka kumtibu kabla ya mambo mengine. Unajua madaktari sasa hivi wanapenda hizi mpaka rushwa nini. Kwa ndio hivyo sasa, atakiwa tukimkimbisha, tukimfikisha tu pale wamlaze pale, waanze kumfanyia mambo ili kumwahi.
Sasa dogo, sasa kama hapa kuna mkono wa mtu hospitalini watamuweza huyu?
Ila kakangu hapo umeongea point.
Hivi ndugu wangu,
Yaani hapa kakangu nakwambia sina hata 50 mfukoni.
sema tutampeleka hospitali. Peleka hospitali. Tumpeleka hospitali kule, tutajua tunafanyaje sisi. Tunamwacha kule kule kwanza atibiwe, afu sasa kuna ule kujichanga. Ndugu wangu vipi? Ndugu wangu vipi? Na wewe si uamke.